Visa 147 vipya vya virusi vya COVID-19 huku idadi ya visa vyote vya maambukizi sasa ikiwa 96,139. Idadi hiyo sasa inamaanisha Kenya ni nambari 8 katika orodha ya nchi zilizo na virusi hivyo katika Afrika. Taifa linaloongoza orodha hiyo ni Afrika Kusini ambayo imerekodi virusi vipya vya COVID-19. Sasa swali ni je, Kenya imejitayarisha vipi kwa virusi vipya vya COVID-19? Kwani safari za ndege kati ya Kenya, Afrika Kusini na Uropa zingali zinaendelea. Ni nini kinapaswa kufanywa ili kusitisha safari hizo? Grace Kuria alizungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya safari za ndege nchini, Gilbert Kibe, ambaye pia ni mwanakamati wa tume iliyobuniwa na Rais Uhuru Kenyatta ya kukabiliana na virusi vya korona.
Taarifa ya wingu jipya la homa ya korona imezua hofu duniani kote. Virusi hivyo vipya vimepatikana katika mataifa ya Uingereza, Uhispani, Finland, Sweden na karibu na nyumbani katika taifa la Afrika Kusini ambayo sasa imerekodi zaidi ya visa milioni 1 vya COVID-19. Hivyo tunauliza, je, Kenya imejiandaa vipi kuzuia virusi vipya vya COVID-19 kufika humu, ikizingatiwa kuwa wataalam wanasema virusi hivyo vinaenea kwa kasi zaidi?
Flights from the Europe, from the UK, from South Africa, they're still operating.
Hiyo siyo ishara njema ukizingatia kuwa kama taifa tumeathirika sana na visa tulivyo navyo. Sasa tafakari virusi vinavyosambaa upesi. Hii ni kumaanisha watu wengi zaidi wataambukizwa haraka.
All it requires is a notice from the Ministry of Health, either the Cabinet Secretary or the PS or Dr. Amoth, the Director General of Health Services. If he sends me written communication that we want flights stopped from coming from this place, that place, and the other, we will do that immediately.
Sasa swala ni iwapo kuna mikakati yoyote inayoandaliwa ili kusitisha safari hizo, kwani ikumbukwe kwamba mwezi Februari mwaka huu, hata kabla Kenya irekodi kisa chochote cha COVID-19, serikali ya Kenya ililaumiwa vikali kwa kuruhusu ndege kutoka Uchina kuwasili nchini na wasafiri 239.
Kenya is assessing its position to determine whether to stop certain flights from certain areas, as you have mentioned, or whether we will continue. So far, we've decided let us continue. Every decision is made after a scientific assessment. So it is not a wish or a desire or a thought that we should ban them now. No, it has to be done in a scientific manner. You don't just ban something because that is what you feel we should do. It's not about feeling.
Letu sasa ni kusubiri tu. Hatujui itachukua muda upi kufanya uchunguzi huo, ila tunatumai virusi hivyo havitafika nchini, kwani vikifika hatutakuwa pazuri. Grace Kuria, KTN News.
Aliyekuwa gavana wa pili wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu amerejea kwenye ulingo wa siasa baada ya kuwasilisha stakabadhi zake kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ili kuwania kiti cha ugavana wa kaunti.